Mkolongwa. Mimi nimelala nyumbani. Nimelala nyumbani. Nimejikuta nipo juu ya mkorosho. Nimedondoka mpaka chini. Kudondoka chini nimekutana na Mkolongwa. Oh.
So wewe tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala nyumbani kwangu. Nimejikuta kwenye makaburi. Na mbaya zaidi nimekutana na wewe Mkolongwa.
Mkolongwa tena? Huko. Mkolongwa hapo huko. Mtendaji.
Nimemwona.
Mtendaji,
mimi naondoka.
Uchawi Mkolongwa anatokwa na shetani, Mkolongwa anaua watu jamani, Mkolongwa mtu wa aina gani? Mkolongwa anaabudu uchawi.
Sasa kama uko ndani, naomba utoke. Mimi nimekuja hapa. Kama una shida roho yangu, naomba tu ichukue. Kwa sababu nimeshachoka. Yaani kila siku ni mimi tu. Kila siku nateseka tu mimi. Kwa hiyo ina maana hapa kijijini kote hapa hakuna mtu ambaye kuweza kufanya mambo kama kazi yangu mimi. Haya, mdogo wangu simuoni. Kibeku hayupo sasa hivi, siko naye kabisa, simuoni yuko wapi. Lakini mimi naamini matatizo yangu yote hapa ni tatizo lake limeanzia hapa.
Kwa sababu nilikuja hapa kwa ajili ya kuleta maendeleo. Sasa kuna wakati nafikiria sababu na maana mimi kuendelea kukaa hapa ni nini? Ingali kwamba wanakijiji wenyewe hawahitaji haya maendeleo ambayo mimi nimekuja kuwafanyia. Mimi nimekuwa ni mtu wa kuona mauzauza, nimekuwa ni mtu ambaye sina amani kwenye moyo. Yaani kuna wakati natamani tu nirudi kwa mkurugenzi nimwambie anibadilishie kitengo cha kazi. Ikibidi hata niende kijiji cha jirani huko kingine tofauti na hichi, kwa sababu hichi kijiji nimeshaona hakina maendeleo na hakihitaji pia maendeleo. Sasa kwa nini mimi niendelee kukaa hapa?
Hapo mimi ndo naishiwa nguvu kabisa, kwa sababu mtendaji, maana mimi nilikuwa nakung'ang'aniza usiondoke, lakini kwa jinsi anavyonieleleza huyu kiumbe, anavyotufanyia hichi, mimi niko radhi, wewe nenda, nenda, kwa sababu kama jitihada ulizionyesha dhati kabisa, ulitupambania kwa dhati kabisa, na kila kitu kilikuwa sawa kabisa, kilikuwa bado kupewa tu, lakini kwa mauzauza anayotufanyia huyu mtu, maana hata mimi sioni umuhimu wa kukipigania kijiji changu, sioni kabisa. Nilijitoa kwa dhati kabisa nipambane kijiji changu nikilete maendeleo, maana hata ile hamu ya kutaka kuwa kiongozi kuyapigania maisha ya kijiji changu yawe kwenye mstari ulionyooka hivi tupate maendeleo, nguvu zote zimenishia, hamu sina, najuta.
Sijui nimeweka msukule huko, sijui nimeweka nini, mimi sijui, unajua wewe wenyewe. Sasa tena mmeamua msishie hapo. Nifanye na mimi sasa. Na mimi nahitaji furaha kama navyoishi vijana wenzangu. Lakini fikia hatua sasa, mimi ni mtu wa mateso kila siku. Kila kukicha mimi ni mtu wa mateso tu. Nimechoka haya maisha. Nakwambiaje? Sasa mimi leo nimekuja hapa. Nimerudishia wenyewe, mimi nitulie na roho yangu. Tulie sasa, mimi niishi maisha yangu vizuri, lakini bado unanifuati.
Mimi bwana nakuunga mkono. Kama kuna uwezekano wa kwenda wewe nenda. Na mimi mwenyewe hapa wakati napiga kampeni nagombea, natiania kwenye kuchagua, kwenye kugombea uongozi huu. Sikutegemea kama atakuwa haya.
Lakini mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini msikutane wanakijiji wote mkakaa chini kulizungumzia swala hili? Kwa sababu mimi naona mkuu wa mambo yote haya hata sitaki kijiji kutokuendelea na wanakijiji pia wake wasiwasi wa kutokuendelea kwa kijiji chao ni kwa sababu ya mtu mmoja, huyo mzee Mkolongwa. Kwa nini msikae chini wanakijiji Kalifanyia utafiti, ikibidi hata mfukuze ndani ya hichi kijiji ili mpate maendeleo.
Chuma kile.
Basi kama haiwezekani, mimi kiukweli siwezi kuendelea na hii kazi, kwa sababu kama hata nyie wanakijiji mnamuogopa mtu kiasi hicho, mnashindwa hata kufanya utafiti wa kwanza kumtoa kwenye hichi kijiji aende mbali huko mpate maendeleo, basi mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Kiukweli nimechoka.
Umechoka? Unazungumzia kuchoka? Hapa ndio kwanza tunaanza. Umeharibu kwenye kijiji hichi na utaendelea kubaki kwenye kijiji hichi cha Nyambunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado miaka yako 4 ya kuhudumu kama kiongozi. Huwezi kuacha kazi mpaka umalize muda wako. Umeona hii Nyambunda hii? Hii Nyambunda ya kwangu mimi. Huwezi kuondoka bila mimi kuidhinisha. Mkataba wako wote uliosaini wa kubaki hapa utautumikia mpaka utakapokwisha. Si unazungumzia mimi kufukuzwa kwenye kijiji hichi? Na wewe umethibitisha. Sasa nataka wewe mtendaji, wewe mwenyekiti na kijiji kizima hichi muungane. Alafu mimi nitabaki mimi kama mimi. Mutaendelea kubaki hapa. Haondoki mtu na haachi kazi mtu. Mbavu.
Alifanya mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya.
Mimi kwanza niseme nimefurahi kukuona na binafsi, lakini uwepo wako hapa kidogo unanipa faraja kuamini kwamba umethamini kile nilichokuitia. Mimi toka nimetoka Kuruti kuja hapa Nyambunda, kuna mambo mengi sana nimekutana nayo na mengi pia nimeyaona, na kwa sasa nikaona kikweli sio vizuri kuendelea kuishi mimi mwenyewe. Unajua, unapokuwa uko mwenyewe tu hivi watu wanakutafsiri tofauti. Watu watakuwa wanakuona tu wanasema yule Bwengu bwana kila siku yuko mwenyewe tu vile, haileti taswira nzuri machoni mwa watu. Kwa hiyo kwa sasa nahitaji mtu wa kuweza kuwa naye.
Sawa, lakini asilimia kubwa yenyewe wanaume huwa mnakujaga na maneno matamu sana kushinda asali, lakini mkishapata vyenu huwa mnaondoka, hamgeuki hata nyuma.
Inawezekana, lakini sisi binadamu tuna tabia tofauti. Wewe hapo unahukumu jinsia, lakini mienendo na tabia ni vitu viwili tofauti. Sasa usiniadhibu kwa sababu ya jinsia yangu.
Ni kweli Bwengu, naweza kusema hivyo kwa sababu mimi sikujui sana na nimekuona mara moja, nadhani kama sikosei ile siku ya pili.
Usijali, mimi naamini utanifahamu tu na tutafahamiana vya kutosha.
Sawa, lakini kama mila na desturi zinaposema, kama umenipenda basi nakukaribisha ujitambulishe kwa wazazi, kwa mamangu mdogo, tufuate taratibu za sheria za tamaduni, Basi niwe mke halali.
Mheshimiwa mtendaji,
Rebeka,
safari ya wapi?
Mimi nilikuwa naondoka, sijui nimepewa uhamisho ndo nilikuwa naondoka.
Vizuri. Sikiliza nikwambie, kwenye kijiji hichi cha Nyambunda hawezi mtu kuingia na wala hawezi mtu kutoka bila mimi kufahamu. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kama utafanikiwa kuondoka bila mimi kutoa ruksa. Bado hujamalizana na mimi. Kiufupi tu, kesi yetu bado haijaisha. Tumalizane kwanza mimi na wewe, ndipo utakapopata nafasi ya kuondoka kwenye kijiji hichi. Kama hatujamalizana, huwezi kupata nafasi ya kuondoka. Wewe umeharibikia hapa na utaozea hapa hapa. Babu.
Abudu uchawi MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA ana tofauti na shetani, MKOLONGWA huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibeku waonekani yupo ndani kwake.
Mke wangu, mke wangu, Mama Tabu.
Eh?
Vipi?
Mume wangu, hiki kijiji kinaenda kwenye hali mbaya sana.
Ni kweli kabisa mke wangu, ni kweli kijiji kinakwenda kwenye hali mbaya, tena hali mbaya sana.
Na hata sijui hatima yake ni nini.
Jana mimi nimefikiria mke wangu, usiku sijalala kabisa, nimefikiria kuhama kwenye hichi kijiji.
Hapana.
Unataka tufie hapa mke wangu?
Sidhani kama itafikia huko.
Unajua mimi nimepambana sana, yaani napambana sana, inafika hatua mpaka najuta. Najuta kwa nini niliingia kwenye uongozi kwenye hichi kijiji. Najuta kwa nini nilifanya kampeni. Yaani kila ninachokifanya hapa kwenye hichi kijiji kinakuwa cheusi. Sijui nifanye nini, sijui niache nini, sijui nishike wapi, sijui kipi nisishike. Unajua yule bwana ananipa mimi heka heka sana.
Sawa, nimekuelewa, ila muda unaenda, ungewa ofisini.
Ofisini tena mke wangu?
Ndio.
Mimi nafikiria kwenda shamba.
Lakini utakuwa unasubiriwa na muda umeenda sana.
Ofisini kwa moto mke wangu, ofisini kwa moto wa kukaliki.
Wewe nenda tu.
Ah, sawa, acha mimi niende nikaone nini kinaendelea.
Haya. Kazi njema.
Ah, sawa sawa.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa oni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa.
Naona penda nao mmetoka shamba. Mmependezana sana. Hongera.
Wendela, Ndela, unamfahamu?
Uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani?